Karibu sana kwenye simulizi hii ya Kwa Nini Mimi, ikiwa kama ni sehemu ya tatu. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Steven Sililo. Mfollow kwenye ukurasa wake ya Instagram, anapatikana kwa jina la Steven Sililo. Na msimuliaji wako ni mimi hapa Abdul Kingungo. Pia unaweza ukanifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Kama ilivyoishia sehemu ya pili, tuliona kijana Charles akishuka ngazi kuelekea getini, mahala ambapo alimuona binti mrembo ambaye aliwahi kumuona katika moja ya supermarket jijini hapo. Je, nini kiliendelea kwa kijana Charles baada ya kushuka ngazi zile? Tuungane katika sehemu hii ya tatu ili tujue nini kilijiri. Ilikuwa ni majira ya jioni hivi ambapo watu wengi walikuwa wakitembea huku na kule kutoka katika vyumba vyao vya madarasa. Baada ya Charles kufanikiwa kushuka ngazi zile, alikwenda moja kwa moja mpaka mahala pale alipokuwepo binti yule. Oh, nimemkosa tena, Charles alijilaumu baada ya kukuta hakuna mtu katika eneo lile. Hivi ninaota ama ni kweli? Alijiuliza kijana Charles. Oh, hii ni kweli, ila da, one day yes, alimalizia Charles na kuanza kuondoka eneo lile. Wakati kijana Charles akiwa anaondoka eneo hilo kwa manung'uniko, mara akasikia sauti.
Charles, Charles.
Charles alipogeuka alimkuta ni Witi, binti mrembo akimuita. Ah, ni wewe tena, alisema Charles. Bado unanifuatilia, aliongezea.
Hivi Charles, ni kwa nini unahangaika kiasi hiki na hauhitaji msaada wowote ule?
Witi aliuliza. Mimi sihangaiki na huna chochote cha kunisaidia, alijibu Charles huku akigeuka na kuondoka. Witi alidaka mkono wa Charles na kumfanya Charles ageuke tena huku wakiwa wanatazamana kwa ukaribu.
Please, naomba unisikilize. Ni kwa nini unanifanyia hivi?
Aliongea Witi kabla Charles hajaongea lolote lile. Charles alimwangalia Witi kwa ukaribu mara baada ya kuongea maneno hayo. Macho ya Witi yalikuwa yakilengwa na machozi kuonyesha hali ya kuumizwa juu ya yale yaliyoambiwa na Charles. Hakuna lolote nililokufanyia, ila ni wewe ndo unajisababishia na kujiumiza, Charles alijibu huku akikwatua mkono wake kutoka kwa binti Witi na kuondoka. Maneno yale yalimchanganya sana Witi, alionekana kuchanganyikiwa na uzuri na utanashati wa kijana Charles.
Hapana, siwezi kukata tamaa,
aliongea Witi moyoni na kuondoka. Ilipita kipindi cha miezi 2 tangu siku ile wazo la binti huyo lililokuwa limemrudia. Kijana Charles mara kwa mara alikuwa akikumbuka ile siku alipomwona binti yule mrembo ndani ya supermarket hiyo. Charles alichanganyikiwa sana baada ya kumwona binti yule mrembo chuoni hapo. Ina maana anasoma chuo hiki hiki ninachosoma mimi? Au alikuja kumwona mtu? Na kama ndiyo mtu, huyo mtu ni nani? Ni mawazo yaliyokuwa yakijirudia kichwani kwa kijana Charles kwa kipindi chote hicho. Wakati huo wote binti mrembo Witi hakukata tamaa ya kutaka kuongea na kijana Charles kila mara alipokutana naye chuoni hapo kwa kipindi chote bila mafanikio. Siku moja kijana Charles akiwa katika moja ya hoteli iliyopo umbali kidogo na chuo hicho, alikuwa akipata chakula cha mchana ndani ya hoteli hiyo. Katika ngaza yake ya macho ndani ya hoteli na nje na ndani, aliweza kuona gari moja aina ya Harrier likiwa limepaki nje ya hoteli hiyo. Gari hiyo haikuwa ngeni katika uso wa macho yake. Hii ilimfanya kijana Charles kuliangalia kwa umakini sana gari lile. Kama nilishawahi kuliona gari hili mahali hivi. Baada ya kujiuliza, kijana Charles aliamua kupotezea mawazo yale. Kijana Charles aliendelea kupata chakula cha mchana katika hoteli hiyo kubwa. Naam, mpaka kufikia hapo ndo mwisho wa sehemu hii ya tatu ya simulizi hii ya Kwa Nini Mimi. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Steven Sililo. Mfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia jina la Steven Sililo. Na msimuliaji wako ni mimi hapa Abdul Kingungo. Ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Usikose sehemu ya 4.